Juu ya nini? Ehe.
Mungu akasema, iwe nuru.
Mungu akasema Iwe nuru. Wakati amefanya ametulia anakimbia,
Ikawa nuru.
Ikawa nuru.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Akaiona nuru kwamba ni njema.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaposikia alitulia, sio alitulia sekunde 4. Sio alitulia dakika 20. Ikawa asubuhi, ikawa jioni. Haleluya. Na unaposikia siku moja kwa Mungu, Biblia imesema ni kama miaka
1000.
Na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo kama alitulia kwenye kilindi cha maji, alitulia, huenda ni miaka 1000. Huenda ni nini?
Miaka 1000.
Huenda ni miaka 1000. Yeye mwenyewe ndiye aliyeanza kuumba. Nia yake aumbe ulimwengu kwa muonekano mzuri. Mimi nimekwambia, ngoja niwaambie lugha moja ya Mungu. Mungu vitu vimenoga, sio aliviplani moja kwa moja vitanoga. Vimenoga kwa kubahatisha bahatisha tu. Vilikuwa vinanoga mbele kwa mbele tu. Yaani ni anakianza ajui kitakachoendelea. Anakianza ajui kitakachoendelea, lakini anajua tu katika hali yoyote, ngoja nifanye hiki, nitaonaga mbele yatanituma nifanye nini kingine. Lakini furaha yangu na raha yangu ni kwamba alipoumba mbingu na nchi, nchi ilijaa giza, alafu roho yake ilitulia, sio ilihangaika. Na afadhali ingekuwa giza tu, ni giza na penye kina kirefu cha maji, roho yake ikatulia. Mimi wanasemaga vyovyote na lolote litakalokutana na wewe, kama wewe tu haujafa, tulia. Daudi anasema tumekukimbilia Bwana, tusiaibike milele. Tofautisha hiyo lugha, tusiaibike kamwe, tusiaibike hata siku moja, na tusiaibike milele. Neno tusiaibike milele linamaanisha tumekukimbilia, tusije tumekukimbilia kuaibika, tutaaibika, ila sio endelevu, ila sio kwa muda wote, ila sio kwa siku zote. Katika hali yoyote, aibu yoyote, wakati wowote, kama tu tutatulia, itageuka nchi kavu. Wakati wowote, aibu yoyote itageuka nuru. Itageuka nini? Aibu yoyote itageuka nini? Itageuka nuru. Huyu mtu katulia penye kilindi cha maji, katulia penye kilindi cha maji, kwa sababu katulia. Unajua kinachoweza kufanya uamue vibaya sio ukubwa walilokukuta, ni papara. Sio ukubwa linalokukuta, ni papara. Ni kule kujiona nimekwisha. Kwa kukutwa na hili basi nimefanyaje? Nimekwisha. Mimi lugha yangu iko pale pale. Kuishi, kushindwa ni kufa.
Utaishi vizuri na wataona umuhimu wako duniani. Nako kufa sio kushindwa. Narudia tena, siku zote nimeishia kushindwa nini? Kushindwa ni nini? Lakini hapa naenda hatua moja mbele. Nako kufa, kama kuna watu wataona umuhimu wako na watakuwa na uhusiano mzuri na Mungu, nako kufa unakuwa hujashinda.